Soma Yohana pale mlango wa kwanza mstari wa kwanza. Hapo mwanzo palikuwa neno, naye neno alikuwa Mungu, naye neno alitoka kwa Mungu, naye neno ni Mungu. Hapo mwanzo palikuwa Yesu, nao Yesu alikuwa Mungu, nao Yesu alikuwa pamoja na Mungu, na akiwa hakuwa hapo, hakuna chochote kinaweza kuwa kimetendeka. Tazama Luka mlango wa pili mstari wa 8. Katika eneo hile walikuwao wachungaji, walikuwa wakikaa mashambani wakilinda makundi yao ya kondoo usiku. Ghafla tazama, malaika wa Bwana akatokea hao, utukufu wa Bwana ukawang'aria kote kote, wakaingiwa na hofu. Lakini malaika akawaambia, msiogope, kwa maana tazama, nawaletee habari njema ya wokovu itakuwa kwa watu wote. Leo katika mji wa Daudi kwa ajili yetu amezaliwa Mkombozi, ndiye Kristo Bwana.
Amen.
Bwana bariki neno lake. Haleluya. Tumeona vile vile Yesu alizaliwa Bethlehemu, pale Galilaya, ya pale Yudea, kijiji ama area Nazareth. Yesu Kristo kanisa alizaliwa kwa ajili yetu. Vile alizaliwa kwa ajili yetu, sio mtu mmoja, ni dunia. Kwa sababu malaika walienda pale wakawaambia wachungaji, tumewaletea habari njema, habari ya watu wote. Bwana asifiwe. Ni habari ya dunia. Mkombozi ndiye Kristo Bwana. Maana ya Mwokozi ni nani? Ni Mwokozi wa dunia, anaokoa. Yule anakuja kwa Yesu anaokolewa, anazaliwa mara ya pili. Piga Yesu makofi. Kristo anastahili kuwa amezaliwa moyoni mwako. Maana ya Kristo ni nini? Kristo ni mpakwa mafuta wa Mungu, ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Pale amesema ndiye Kristo Bwana, Bwana wa mabwana. Kuna mabwana, kuna rais wetu ni Bwana wa Kenya nzima. Kuna magavana wako katika kaunti 47 au ni mabwana wetu wamesimamia kaunti. Kwako nyumbani wewe ni bwana. Mabishopu ni mabwana wa huduma, na tunaandika small letters kwa sababu kuna Bwana wa mabwana na sisi ni mabwana katika nyumba zetu. Wewe ni kichwa mzee na mama ni shingo. Kwa hiyo yule ninashuhudia ni Bwana wa mabwana.
Amen.
Na wale wachungaji wakati walipata hiyo habari, wakaenda wakaambiwa amezaliwa katika nyumba ya Daudi. Kwa sababu kulingana na manabii, mfalme alitabiriwa atatoka katika nyumba ya Daudi. Tunamjua mfalme Daudi Ni yule alimiminiwa mafuta na Samueli akiwa ametoka kuchunga kondoo. Mungu wakati mwingine anachagua wafalme kutoka mahali mwanadamu hawezi kuamini. Mungu ni mwenye nguvu, akamtoa pale katika kuchunga kondoo. Kama vile rais wetu. Kwa hiyo nyumba ilikuwa sio ya marais, lakini tuna rais hakujulikana kama anaweza kutoka nyumba ile alitoka. Lakini leo tuna rais anajua Mungu. Tuna rais anasema kuna Mungu juu mbinguni, na alipiga magoti akasema, nikimwangalia kwa runinga, akasema kuna Mungu mbinguni, na huyo Mungu alionekana, hakupita akapita kwa ajili ya uwezo wake, alipita katikati ya wanadamu na akawa rais. Haleluya! Naye rais yule tunaye, mataifa wa dunia watakuja kwake. Andika mahali, kulete utajiri wa dunia. Kwa hivyo tuite mataifa wa dunia, na rais wetu atalete mataifa yote ya dunia, tupokee utajiri wa dunia. Piga Yesu makofi. Na ni mwaka wa neema, na ni mwaka wa kipendeleo cha Mungu. Mungu atapendelea Kenya, Kenya ataipendelea. Mungu atapendelea wateule wake, wateule wake Kenya nzima, hata kona ya dunia. Haleluya. Basi wachungaji wakasema twendeni. Wachungaji wakasema twendeni. Sikupewa pipo ya bure. Wakasema twendeni katika ule mji wa Daudi, tuone mahali amezaliwa mkombozi, mkombozi wa ulimwengu. Haleluya. Wakawacha kondoo zao pale usiku, walikuwa wanakaa mashambani ama shambani, wakawacha kondoo zao wakaenda kumwona Kristo. Kristo alizaliwa wapi? Kupika wakaona amewekwa mahali pa kukulia ng'ombe. Wakifika pale walienda na malaika. Ukiendelea kusoma mpaka 14, waanze 18 hapo, Luka mlango wa 2 mstari wa 8 mpaka 14, utaona jeshi kubwa ya malaika walikuwa pale. Amelazwa Bwana Yesu orini, yani ori ya kukulia ng'ombe. Piga Yesu makofi. Hakuwekwa mahali pa heshima. Yesu hawezi hakuwekwa mahali kwa nyumba ya mtu, kwa sababu nyumba ya wageni kulikuwa hakuna nafasi yake. Mfalme wa dunia hana nafasi. Ingekuwa hao malaika walikuja kushuhudia, watashuhudia wapi? Na walisema asifiwe Mungu juu mbinguni na duniani, na amani iwe kwa watu wale apendezwao na Baba. Haleluya. Jeshi kubwa ya mbinguni ilienda kushuhudia, na wale wachungaji walienda pale wakaona na macho, lakini kazi ya malaika, kuna yule malaika Gabrieli alikuwa pale na jeshi kubwa ya mbinguni wakishuhudia na kuabudu, na pale wakafurahi furaha kubwa mno. Wale furaha kubwa mno. Hiyo jeshi ya mbinguni. Na wakarudi mbinguni. Nao wachungaji wakashuhudia. Hata wachungaji leo hawaendi mahali pengine. Nashangaa wale wachungaji tunawacha makanisa, tunaenda kukula sikukuu. Kazi yetu ni kuchunga kondoo. Kondoo ni nyinyi leo, sio ile kondoo walikuwa wanachunga pale shambani. Wachungaji pale mko, mwelewe, lazima tuchunge kondoo. Hata ikiwa watu walienda kwao wakabaki wachache, lazima tuchunge kondoo wa Bwana Yesu. Yule alienda kuonekana pale mji wa Daudi, pale amewekwa mahali pa kukulia ng'ombe, sio mahali pa heshima. Hata wewe dunia ikujui, ukiwa unapenda Mungu, watu hawatakuelewa, utaonekana.
Inavishwa. Wewe ni chumvi, dunia ikujui na ikupende. Lakini wale wameokoka kama wewe na Bwana Yesu anakupenda. Mwambie jirani, Bwana Yesu anakupenda.
Bwana Yesu anakupenda.
Vile alipenda Mariamu, alikuwa bikira. Kukaonekana Nazareti kuna bikira anaitwa Mariamu. Kwa hivyo nawe kaa kama bikira huyo. Aliambiwa na Gabriel, wewe kile kitakatifu cha Mungu kitasaliwa, ataitwa Emmanuel, pamoja na wanadamu. Yesu akaingia pamoja na wanadamu, akakaa miaka 30, na miaka hiyo ingine 3 akahubiri Injili. Kwa hivyo alikaa duniani miaka 33, na hiyo miaka 3 ilikuwa ya kuhubiri, na pia akauawa hapo hapo pale Kalvari, akasema yote imekwisha. Aliteswa mateso 40. Wasomi wa Biblia tunaona Yesu aliteswa mateso 40. Na wewe uliteswa mangapi? Na Yesu akasimama akasema, ukipigwa ngumi, ukipigwa hapa, mpatie hapo pengine apike. Watu wamekusengenya, wamekupiga ngumi ya uovu. Wewe waambie waendelee kupika, lakini Bwana Yesu ako na wewe, atakutetea. Hiyo ni Isaya 58 mstari wa 4. Utapigwa ngumi ya uovu. Hata kule kwenye umepigiwa simu na ukapigwa ngumi ya uovu. Mahali unaishi ulikutana na ngumi. Mahali umeolewa kuna ngumi ulipigwa. Hata kwa kanisa hii kumulipigwa ngumi. Hata mimi kama kiongozi nilipigwa ngumi, mke wangu akapigwa ngumi, wazee wakapigwa ngumi, wamama wao wakapigwa ngumi, waimbaji wamepigwa ngumi. Sote tunashinda ngumi ya nini? Ya uovu. Kwa hivyo vumilia, Bwana Yesu ako karibu nawe, atakulinda na atakubariki na atakufanikisha katika maisha yako. Utukufu ni wako kupitia kwa Mungu wa mbinguni.
Amen.
Utukufu, walisema utukufu juu mbinguni na duniani. Kwa hivyo utukufu umeshuka kwetu na mbinguni utukufu. Kristo ako mbinguni akituombea kwa mkono wa kiume wa Baba, akiombea kanisa lake. Ndio akamwambia Petro, chunga kondoo zangu, lisha kondoo zangu. Sisi wachungaji tu kazi yetu ndio hiyo. Nawe mwamini, sikiza nabii wako, sikiza pasta wako, sikiza kuhani wako, sikiza apostolo wako, uende na Injili, na ile Injili itakusaidia. Mwaka huu sikia nabii ananena nini, utabarikiwa. Na ukisikiza Mungu utabarikishwa katika maisha yako. Haleluya. Kwa hivyo neema ya Mungu iwe nao daima, na Mungu yule aonaye ndani ya siri akubariki na kuinue na kutosheleze.
Amen. Amen. Amen.
Uwe na mwaka wa baraka. Tunaenda kushuhudia hiyo mwaka pale tarehe 1 2023. Ni mwaka wa neema na kipendeleo cha Mungu. Na wale hawataabudu vizuri, Biblia inasema Isaya mlango wa kwanza mstari ni yule ule wa 19 unasema, mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kwa hivyo kanisa, mtakula mema ya nchi mwaka tunayo. Wale mnaenda na Mungu, piga Yesu makofi. Ukiwa utaamini hiyo neno, utakula mema ya nchi. Kwa sababu neema ni neema ni maana yake ni kukula mema ya nchi. Lakini ukikataa na kuasi, utaangamizwa na upanga. Kinywa cha Bwana kimenena. Mungu mwaka huo atachomoa upanga. Ni 2023, na hiyo 3 iko mwisho, ni namba ya Mungu, utatu wa Mungu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hivyo amini kuna Mungu na ukae katika utakatifu. Tuko siku za mwisho, Yesu ako karibu kurudi kunyakua kanisa lake. Jitayarishe usiku na mchana, mahali unafanya kazi uwe tayari.
Mahali unafanya biashara uwe tayari. Mahali unaishi uwe tayari kuongojea Bwana Yesu. Atakuja kunyakua kanisa lake. Ako karibu kama mlangoni. Kwa hivyo uwe tayari hii siku za mwisho. Asante. Mungu akubariki na kuinue na kutosheleza. Amen.